Na mkubwa.
Mimi nataka niongelee mada mbili peke yake, Mr. Speaker, ama tatu. Mr. Speaker, mada ya kwanza ni Mr. Rigathi Gachagua, the wise man. Nataka niambie Rigathi Gachagua, mimi kama Nuru Okanga, ya kwamba kila mtu hii Kenya ako na madaihadi wake. Rigathi Gachagua ako na wafuasi wake kule Mount Kenya, ako na wafuasi pale Western, ako na wafuasi pale Mombasa. And Mr. Speaker, hii Kenya iko na democracy, kila mtu anaweza fanya ile kitu anafanya anataka. But mimi nataka nishauri Rigathi Gachagua, hizo vitu unaendelea kuongea, unaendelea kupasua upinzani. Lazima tukuwe na strategy. Tusipokuwa na strategy mzuri, Ruto atarudi. Tusipokuwa na strategy mzuri, lakini tukikuwa na strategy mzuri, tuungane sisi kama upinzani, sisi wote, hata Ruto kufikisha kura 100,000 itakuwa shida hii Kenya, na akifikisha atatuambia ametoa wapi. Mr. Speaker, hao watu wanasema kila wakati wanasema wataiba kura, na pia wanasahau kusema 2027 Raila hatakuwa kwa ballot, na wanaibianga Raila. Kura ya maGENZ hakuna venye itaibiwa, hiyo ni guarantee, haiwezi enda. Na Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wakenya wote mshike kura na mwende mchukue, mshike ID na mwende mchukue kura, kwa sababu bila kura Ruto hawezi enda nyumbani. Msipige kelele na hamuna kura. Vijana tokeni nje muende mshike kura. And Mr. Rigathi Gachagua, wewe HATUKUTAKI kwa ballot, kuwa pale kama coach. Wewe sasa ndiye Arteta. Mtu akicheza mbaya utapiga hesabu, anakaa bench. Na uchague kapteni mzuri, yule ambaye anaweza weka hiyo timu ya upinzani pamoja, kwa sababu kazi ya coach ni kutrain wachezaji, na unachagua captain yule ambaye opponent ikikukanyaga anakimbia kwa referee apate red card. Na hii timu nyingine, Mr. Speaker, mimi nahurumia sana Mudavadi. Jana pale Vihiga anaongea Kiluhya mingi yenye haisaidii Waluhya. Tangu kuwa kwa serikali wewe Musalia, umeandika watu wangapi kutoka Western? Hii ujinga uko nayo, ndio maana tumesema mtoto wetu George Natembeya ako hapo juu. Nyinyi na Wetangula, mpende msipende, 2027 hizo matumbo zenyu tutafinya tukamue mafi yenye iko ndani na mwende nyumbani. Sisi hatuwezi kubali viongozi kukula na jina yetu, ati Mudavadi akishiba na bibi yake, ati Waluhya wote wameshiba. Haiwezekani. Na mimi Mr. Speaker, naona watu wanateta kuhusu Wakikuyu, wanasema ati jana pale kwa kanisa walikuwa wanaongea Kikikuyu. Ezekiel yako na kanisa Mombasa na Mjaluo, simwende muongee Kijaluo Mombasa. Kama mnaona hapo wanaongea kilugha ya mama, endeni kwa yule mtu, endeni kule Mombasa, yule mtu anaskani wanawake, ata anaangalia kama hii ndoa unaoa huyu ama wewe. Endeni muongee Kijaluo Mombasa, mwache wivu. Kila mtu ako na lugha yake. Hata jana juzi Mudavadi aliongea lugha huko. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niambie huyu mama Suluhu Hassan, sijaiona mama mjinga, mama takataka, mama stupid, mama idiot kama Suluhu Hassan. Wewe Suluhu Hassan inavungwa leo kwa power uende. Hiyo ni yako, mimi sio yangu. Mr. Speaker, huyu mama, kuna baadhi ya watu wa Tanzania wengi wananipigia simu kila wakati. Huyu mama amewaweka maisha ngumu.
Waimbaji wote wana wa Tanzania. Huyu anaitwa Nyuki mwenye alikuwa mwizi akakata mkono. Badala aimbe gospel anasifu mama. Alikuwa mwizi akakata mkono yake. Angalia huyu shoga, huyu bibi wa Pididi Diamond anasifu huyu mama kama takataka ingine. Nataka nikwambie wewe Suluhu Hassan, kitu ya kwanza huwezi kojoa kwa balcony. Kitu ya pili, ndoa yenye uko nao wewe ni bibi ya tatu. Na wewe mama Suluhu Hassan, nilisema na narudia kwa hii bunge, nyinyi watu wa Chadema mking'oa mama huyu mama Suluhu Hassan, mkishaingia kwa power, hii kura ambayo inakuja, kwa sababu najua nyinyi ndio mnashinda, mnialike Tanzania, alafu huyo mama mnitafutie rumu mzuri. Namaliza. Mtafute rumu mzuri ile iko hiyo kitanda muweke iguzani na mlango na ukuta, asitoke huko ndani, tupambane na yeye. Asipotoka hapo na mimba, mimi nitajinyonga. Huyu mama ako na ujinga sana na uheshimu wa Kenya.
Point of information.
Why?
Mama Suluhu amefika menopause, haezi zaa.
Oh.
Ni malaya tu.
Tutalazimisha kumpea mimba. Hata Sara alishika mimba akiwa na 90 years.
Hiyo ni Bible.
Hata yeye atakuwa Bible. So wewe mama, tunakupangia. Na watu wa Chadema wameniambia wakiingia kwa serikali na visit Tanzania rasmi, niende niangalie huyu mama shimo yake inafika wapi. Asante sana Mr. Speaker.
Haya, tuko na mgeni. Ngoja tu.
Mgeni akuje amake announcement dakika moja.